Asante Mariamu. Kama ni ngalawa, basi ndio kwanza naanza kupiga kasia na kuyakata mawimbi taratibu kabisa bila ya papara aina yoyote. Hakika wewe ni mwanamke mzuri na una kila sifa za kuitwa mke. Aki, umenifanya nifurahie penzi yako. Nakupenda. Nakupenda kutoka kwenye kingo za ukuta wa moyo wangu.
Mariam. Mariam. Wewe. Unatoka wapi? Unatoka wapi?
Nimetoka mferejini kuangalia maji.
Unatoka mferejini? Sasa na ule mlango umefungwa ule mlango. Na wewe unaniambia unatoka mferejini, hali ya kuwa mferejini ni hapo tu. Naomba uniambie Mariam, unatoka wapi?
Kaka, si unajua mazingira ya kijijini.
walevi wengi, kwa hiyo nikaamua nimfunge.
Sawa. Ila hichi kitendo ulichofanya sasa hivi usije ukakirejea tena. Sawa? Na iwe mwanzo na mwisho. Na endapo hili swala nitalikuta tena, nitachokifanya nitajua mimi. Nafikiri umenielewa. Twende ndani.
Unajua ni aje? Mimi ratiba yangu naona imefikanga kwendaga Kanairo. Tunataka ndugu zangu Kenya nikaendelee na mambo zangu. But sasa juu mimi nataka sasa nataka niko na wife. Najua. Kwa hiyo mimi nataka nifanye jambo la kukua na bibi yangu. Juu nimweke kwa nyumba. But sasa kitambo sijafanya hivyo, inabidi wewe sasa uende ukafanye hizo ma process juu ya mimi kumpata huyo manzi. Si ndio? Nikienda Nairobi nikirudi basi niweze kumuoa.
Nishakufahamu mie. Ila tu nataka nifahamu huyo mwanamke kanatoka kwenye familia ipi?
Najua. Unajua kwa kijiji yenu hapa kuko na mamanzi mob. Ila huyo manzi ni msupu haki. Ukimwona hivi, yule manzi ukimweka kwa nyumba, juu hata kama taa hakuna. Juu tu yeye anatosha, hiyo nyumba itakuwa inawaka. Ni manzi poa sana walai.
Huyo mwanamke kwa hiyo ni mzuri sana au?
Ni zaidi ya msupu walai. Unajua huyo manzi anaitwa Mariamu.
Haka Mariamu yupi huyu?
Guy, si huyu manzi anatoka kwa huyu mzae nani huyu? Huyu mzae anaitwa Mzee Kitaarabu. Si ndo mtoi wake sasa.
Haka Mariamu huyu mtoto wa kitaalabu?
Yes.
Mie siko tayari hali. Siko tayari umuoe. Siko tayari mie nisikie unamuoa. Hali mie hapa nimekaa muda mrefu. Mie nafahamu kila familia ya hapa Donge. Siko tayari umuoe huyo Mariamu. Siko tayari kabisa.
Kwa nini hauko tayari sasa sister? Eh? Unajua, ngoja nikwambie kitu moja. Yule manzi mimi tayari niko naye kwa relation. Juu nimesha mpromise kwamba mimi naenda zangu Kanairo. Kitambo nikuje kila kitu itakuwa ready. Juu sasa nimweke kwa nimuoe tukwende naye Nairobi. Juu twende tukaishi life yetu. Sasa venye unasema tena utaki nini sasa? Kitu gani utaki?
Hali, naomba unisikilize. Tena unisikilize kwa makini. Hali, mie sitaki umuoe Mariamu, sitaki. Na hizo sababu unazozitaka wewe kuzijua, mie sitokwambia leo wala kesho. Ila sababu ninazozifahamu mie nitakwambia siku nyingine. Ila sitaki umuoe Mariamu.
My sister, juu mimi tunataka nikwambie kitu kimoja. Sawa. Mimi nitafanya maamuzi yangu venye naona. Si ndio utaki? Utaki mimi nimchukue ule manzi. Sasa venye unasema hivyo unasema gani? Gani unasema wewe? Mbona juu hata nini huyu husband yako yenye unakaa naye hapa? Si alikujaga mahomo akakuchukuanga akakuleta huku. Juu umekuwa nawe mwenyeji sasa hii. Unataka kujifanya unataka kujua hao watu sana. Eh? Sina hata wewe tu umeolewa. Juu kama madhe angekataanga wewe usiolewage na huyu bwana wako hapa ingekuwa aje? Juu sasa wewe mbona mimi unanikatalia? Mbona unanikatalia sasa?
Hali weye mkahidi, na mie ndiye ninayekwambia sitaki umuoe Mariamu. Aka husu.
Ni sawa.
Shi.
But sasa mimi natoka kwa nyumba yako narudi zangu Kanairo. Kwani ni gani? Juu kama wewe unajiona kama wewe sasa ushakuwa mwenyeji unajuanga sana watu, it is okay. But mimi lazima nifanye maamuzi yangu. Usitaki kunibeba ufala wewe.
Hali mkaidi huyu. Kanamtaka Mariamu, Mariamu mtu kanaishi na kaka yake. Haka. Hindi zake uko asinisumbue.
Mariamu huyu mtoto wa Kitalabu?
Yes.
Mie siko tayari Ali. Siko tayari umuoe. Siko tayari mie nisikie unamuoa. Ali, mie hapa nimekaa muda mrefu. Mie nafahamu kila familia ya hapa Donge. Kwa hiyo mie siko tayari umuoe huyo Mariamu. Siko tayari kabisa. Tena unisikilize kwa makini. Ali, mie sitaki umuoe Mariamu, sitaki. Mume wangu, mie nimekuita hapa na maongezi na wewe. Huyu shemeji yako Hali kanieleza muda wake wa kukaa hapa yeye umeshakwisha. Sasa hivi kinenda zake. Lakini kuna swala alilonieleza mie. Hili swala alilonieleza kiniambia muda wake yeye wa kuposa umeshafika. Lakini mie kuna kitu mume wangu kinanitatiza.
Mbona ni jambo la heri kabisa hili. Tena jambo la heri. Ni jambo la faraja, la kukala kufurahia. Kwanza kwa jinsi dini yetu kwanza sisi tunavyotaka Kiislamu. Yeye tayari ameshafikia ule muda. Kwa hiyo ni jambo la heri na ni jambo zuri kabisa. Mimi naona hakuna tatizo.
Hapo mume wangu hapana tatizo. Lakini hiyo familia kanayotaka kuiposa yeye, kanataka kumposa Mariamu mtoto wa Kitalabu.
Mtoto wa Kitarabu yuyu?
Huyo huyo mume wangu.
Hii sasa ngondo.
Tena ngondo hasa.
Hii ngondo lile hii.
Hiyo mume wangu ngondo hasa. Na Hali ndo kasema hasikii wala haambiwi. Nitake nisitake, tutake tusitake, yeye katamuoa.
Aliwaza nini? Alifikiria nini? Mimi siko tayari. Mimi kabisa siko tayari kabisa kumuona shemegi yangu kabisa anapotea. Kuingia kwenye familia ile. Kadhalika na nini pale? Au kwa ile rangi?
Hapo kwenye hiyo rangi uloitamka wewe, ndiyo kawekea mkazo, kasema hata kukiwa na giza ndani kutawakataa. Hata wakiwa wanatembea njiani, yeye ndo mwanga wake. Hasikii, haambiwi. Hapa nilipo mume wangu akili zote zimeniluka.
Ila sawa. Yataisha yote kwa sababu mimi ni mwanamume mwenzake. Nitakaa naye chini. Kwa pengine waje kusikiliza vizuri kwa sababu wewe ni mwanamke. Usijali kabisa, mimi atanielewa. Wakati mimi ni mwanamume mwenzangu, atanielewa kabisa. Sababu labda kwa pengine amekuja hapa mtafaruku kwa sababu wewe ni mwanamke. Lakini adhari mimi ni mwanamume mwenzangu, atanielewa tu.
Basi sawa, mimi nakutegemea wewe mume wangu.
Usijali kabisa.
Haya.
Haya, nashukuru.
Mariam.
Abe. Niko poa, sijui nyie.
Naona unaelekea kisimani.
Ndio, si mnaenda kisimani?
Senyewe tunaelekea kisimani. Lakini kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie.
Kitu gani?
Usiwe na haraka, nitakwambia. Unajua anakuambia siku zote anakupenda. Nadhani unalifahamu hilo. Mariam. Hivi uchafu unaoendelea kufanya wewe na kaka yako utaacha lini? Hujaona mtu akuchukua mpaka utoke na kaka yako? Uachi.
Ama kweli dunia imeisha. Ukistaajabu ya Musa utayaona Firauni. Ndio hayo yanokutokea wewe.
Mna uhakika na nalo lisema? Msiongee kitu ambacho hamna uhakika nacho. Halafu mmenisimamisha hapa ili tuende wote kisimani au mmenisimamisha ili mnisimange?
Sikiliza nikwambie. Usijifanye kiburi au jeuri. Au huoni? Mariam, unaona vizuri tu. Na Mungu amekupa macho. Kwa hili achana nalo. Lisemwalo lipo na kama halipo basi linakuja.
Ehe, bora nilivyokuona. Nisikilize bro. Naomba uachane na mdogo wangu Mariam au Mariam wangu. Sawa?
Juu hata nashindwa kukuelewa. Juu unasema niachane na mdogo wako then niachane na Mariam wako aje. Aje sasa. Kwani vipi? Si ubonge sasa. Niachane naye aje.
Ninachoongea kieke akilini mwako. Nimekwambia uachane na Mariam wangu.
Unajua shemeji, listen to me.
Mimi sio shemeji yako. Mimi siye shemeji yako. Tena nisikilize. Sawa? Wewe
Hiyo ni panga hiyo. Ni panga hiyo. So unaninyosha panga. Sikiza nikwambie bro. Okay, fine. Fine. Wewe sio shemeji wangu. Basi nikuite bro. Unajua kama kuna kitu yenye inanishangaza tangu nikuje kwa hii dunia, yani sijaipata na mambo yenye yani mambo ambayo wewe umefanya hivi. Wewe unawezaje kudate na mdogo wako alafu unajiproud eti ni manzi yako? Hiyo ni aje hiyo? Eh?
Sawa. Sasa najiproud eh? Sasa kitacho kukuta utakuja kuhadisia.
Hiyo ni tamaduni aina gani? Eh? Ndio huku kwenu wapi huku Zanzibar sijui Tanzania ndio mnafanya hizo mambo? Eh? Unajiproud kabisa. Mimi najuanga kama ukiona mtu ana date na mtu ambaye ako kwa familia, maybe una date na mdogo wako, unabaka, unamrep. Juu unapomrep ni kama venye umetumwa na mganga au kuna vitu zako zingine zingine umesmoke weed imeingia kwa kichwa. Juu sasa ndo unaenda unafanya mambo yenye sio ya akili yako. But wewe unajiproud kabisa, Mariam wangu guy, hata uko na aibu. Ah, enda zako bana, enda
Sasa nisikilize. Nafikiri hapa hupaelewi. Lakini sasa mimi nitakuelewesha na nitakuonyesha.
wewe, enda zako huko wewe. Unanitishia panga mimi? Mimi nimeshakosa na AK47, nimepigwa nikaepa. Juu unakuja kunitishia panga, panga ni nini? Kwenda zako huko. Sipo hata kuja na ile ya kukatia mbao. Muone huko. Sikuwa nakuja na hiyo panga yake.
Habari zenu mabinti.
Nzuri, salama tu.
Sijui za kwako.
Naona mmependeza asubuhi, wapi tena?
Hapo kawaida. Tuenda hapo.
Eh.
Sawa. Bwana wewe.
Mimi.
Wewe ndio. Hivi jamani kuna mwingine hapa bwana au? Hivi huyo shemeji yako na yeye hajaona mwanamke wa kuchukua hapa kijijini mpaka kina kumchukua ule malaya. Yaani hata aibu hamuoni jamani. Hivi wewe huwaoni wanaofanya wale yule binti na kakake huyaoni?
Hiyo sijajua nini sababu bado.
Ninachotaka mimi, yule shemeji yako Halidi aachane na yule mwanamke anichukue mimi. Kwani mimi nina kasoro gani? Mimi mwenyewe pia mwanamke. Nina kasoro gani kwa mfano ukinitazama?
Tena yeye ndo aenda kuchukua, yani kaka yake. Kaka yake ndo kuchukua.
Yaani aibu hata muoni jamani. Hebu watuzame hizo nyuso zao za kurupaa. Mnataka kuingia aibu nyinyi kweli katika familia hii mnavyoheshimika?
Hata kama awe na tabia hizo, ni basi kwa wewe.
Mimi nimefanya nini? Au kwa yeye ndo papai bivu au? Kwa kuwa sisi tunaanza kupendwa.
Sawa basi, sio maneno mengi. Mimi nitamwambia. Usijali.
Ndio fanya haraka tena.
Sawa.
Ehe, umeridhika sasa? Umesharidhika kunimwagia maji?
Bahati mbaya.
Kama lengo lako lishatimia sawa, lakini sasa ninachokuomba, mwambie mdogo wako aachane na mdogo wangu.
Kifanya nini? Mbona sifahamu? Umekuja hapa unawaka tu, unapandisha tu. Hebu shusha pressure basi kwanza kidogo ili tuzungumze.
Unajifanya hujui kinachoendelea, si ndio? Wewe hujui kinachoendelea wakati nyinyi nyote mnajua utaratibu mzima unavyoendelea. Yule mdogo wako anatoka zake Kenya huko, anakuja hapa, anaongea ongea tu maneno hivyo. Mimi namsikia, sijui njuangi, sijui ajua juangi, sijui ngoli, sijui nini. Mimi namuelewa vizuri yule. Ushanifahamu eh? Sasa ninachokuomba umwambie mdogo wako aachane na mdogo wangu.
Hebu jirani tuliza kwanza hiyo pressure. Maana mimi sikufahamu unachozungumza hapa. Hiyo mdogo wangu kafanya nini? Hebu nielekeze basi, maana sifahamu mie chochote. Hebu niambie kafanya nini?
Sasa nisikilize. Naomba umwambie tena kwa makini kwamba kama hapajui hapa, mimi ndio nitamfundisha. Aelewe tu kwamba hii ndiyo Donge na hapa ndio Zanzibar. Nitamuonyesha kitachomkuta, atakuja kusimulia. Mimi nakwenda.
Unawazimu we. Umetumwa au? Ashua kule.
Kai. Mbona unaonekana kama hauko na raha? Hauko na happy kabisa, nini mbaya?
Mimi niko sawa. Nilikuwa naja kwako. Mimi sikukuona.
Wah. Guy. Ulikuwa unakuja kwa nyumba? Hata mimi pia. Jua hata wenye natoka huko natembea yani. Akili yangu ipo kwako. Juu nilikuwa nakuwaza baby. Niambie sasa.
Unajua hali, mimi sasa hivi siwezi kabisa kukaa nyumbani. Yaani nikikaa najihisi doro.
Okay.
Siwezi kukaa bila kukuona.
Wow. My God.
Nawaza siku ukiondoka nitakuwa katika hali gani?
Oh. Listen to me. Nikwambie kitu baby. Jua hata kama mimi nitaendanga, but nitarudi kwa ajili yako. Si ndio? Juu vile ambavyo nimekupromise ndio iko hivyo tu. Hakuna chenye itabadilika, hakuna chenye itabadilika.
Nakupenda sana Ali.
Wah, asante.
Lakini kuna kitu nataka nikwambie. Lakini naogopa.
Baby. Ebu nipe hizo masikio zako. Ili ujue chenye mimi nataka nikueleze. Mimi najua uoga wako ni gani. Najua kitu unaogopa. But usifikiri ati mimi nitakukimbia. Juu siwezi. Mimi siwezi kukuacha. Sasa unaogopa gani?
Cause nimesha kupromise kwamba lazima nikuoe. Sasa uoga wako ni nini? Hautaki kuogopa. Hiyo maneno ya kuogopa achana nayo. But nataka nikupromise kitu kimoja tu baby. Mimi kitambo sijaondoka, nitamtuma msistiri wangu aende kwa nyumba yenu akabonge na mzee wako apeleke barua.
Kweli Halid?
Yes. Kai. Tu lazima iwe hivyo yani. Juu mimi nataka nikuoe baby.
Nimefurahi Halid kusikia hivyo.
Hata mimi pia. Unajua kama kuna kitu yenye mimi nafikiria basi asitokee ama kitu yoyote yenye inaweza ikaingia katikati yetu ikanitenganisha mimi na wewe. Wewe ukawa kando hii na mimi nikawa kando hii. Hiyo kitu mimi sifikiri kwa kichwa yangu. But mimi na wewe, kama kuna kitu inaweza ikaja ikatuingilia katikati, yani mapenzi yangu mimi na wewe inakwenda kuisha, ni mimi au wewe mmojawapo akuwa amekufa. I mean, utangulie wewe ama nitangulie mimi, au tubaki hapa Zanzibar. Nitakuoa juu nikupeleke Nairobi. Sawa baby?
Sawa.
Eh? Ukapatana na maboys wangu wengine na mandugu zangu wengine ambao wako Nairobi. Si utaenda kukaa Nairobi baby? I love you baby.
I love you too.
Guy! Wow.
Sasa shemegi, tumekuita hapa kutaka kukueleza, kukwambia katika hilo jambo lako ambalo umeeleza dada yako. Tumekaa chini tukafikiria, tukaona sehemu unayotaka wewe haiko sawa na sio sahihi. Kwa hiyo tumeona tusikupeleke sehemu mbaya wakati zipo sehemu nzuri ni nyingi. Na kama mimi siko tayari kabisa kuzamisha sehemu iliyokuwa sio mzuri kwako wewe. Kwa nini unashindwa kuelewa? Sio mwanamke hafai.
Sio mwanamke ni nani? Ni nani sasa yule? Kwani ni mwanaume yule? Si ni mimi nimeenda kumapproach mwanamke? Unasemaje sio mwanamke?
Yule sio mwanamke. Kwa muonekano ni mwanamke, kwa tabia kabisa hana uwanajike kabisa, wala hakuna maadili kabisa. Na hichi kijiji cha hapa Donge chote kinamjua tabia zake yeye na familia yake, ni mbovu, ni chafu. Mbona wanawake wako wengi tu hapa? Kama ulikuwa unalitaka ile jambo, basi ungekaa hata pembeni na dada yako aje kunambia mimi nikakuposhee. Washenga wapo wengi, kuna familia ya mzee Kitwana, mbona safi tu. Usifosi kitu ambacho kilichokuwa hakipo sahihi na wewe.
Juu nikuulize swali. Kwani wewe venye ulikujaga kumuoa msista wangu, ulitafutiwanga wewe? Si mlipatana wenyewe? Si ni ulikujanga huko huko, sijui mnaita bara, sijui bara huko, si ulikujaga bara wewe, si ndio? Si ulikuja ukampata, ukakuja kwa home. Juu ukapewa wife wako ukaishi basi ni mpaka leo unaishi naye. Juu sasa mbona unaniambia mimi eti sister yangu anitafutiange wife? Ni nini hiyo maneno? Ni nini hiyo? Najua mimi sija kuja kwa nyumba yenu hapa kwa ajili ya kujazana maneno. Mimi sitaki uniekelee maneno. Si ndio? Juu hata mimi sitaki ugomvi na mtu. My sister, nilisema kwa upole tu. Juu na kurespect. Na hata bwana wako pia, mimi namrespect. But sasa sijui ni kwa nini mnakuja mnaingia kwa hisia zangu. Why? Ebu msinifunge funge, msinifunge funge. Si mwende direct.
Unajua nini shemegi yangu? Maisha yote hakuna mtu anataka haribikiwe na chake, na hakuna mtu anataka chake yeye kabisa kipotee ovyo ovyo. Shemegi, wewe ni tetu kwa familia moja. Sitopendelea na sitorizika kukuona wewe unaenda njia sio au wrong side, kwa sababu tayari tumeshajenga udugu. Tunavyokukataza kitu shemeji, unatakiwa uelewe. Pale hapana mke, ile ni ngondo, unajibebesha ngondo
Aswa?
na kuitua ni shida.
Ngondo ni matusi sasa. Juu unanitukana sasa, si ndio? Unanipea maneno ya Kiswahili yenye ambayo mimi sijuange. Ni mwenyewe hata ni mwenyewe ni kondo hivyo hivyo.
Kumbe Hali we huna adabu we. Hujui kama unamkosea shemeji yako we? Kwa hiyo haya anayokueleza shemeji yako we hayakuingii kabisa akilini Ali. Hali si ndo tunaokaa hapa kijijini hivyo? Si ndo tunajua familia hii nzuri, familia hii mbaya. Hali weye. Hali kumbe huna adabu weye. Hebu mume wangu mweleze unamfunga funga nini?
Sikiliza shemeji, ni hivi. Hatuko sisi kukandamiza kwamba unalolitaka ulikose. La hasha. Tupo kukutengenezea wewe kufaidika kwa kile ambacho ulikuwa umekipanga katika akili yako na mawazo yako.
Ehe.
Lakini pale sipo. Tukiongea kitu sicho ni sicho. Tuelewe basi katika hicho tunachokiongea au tunachokizungumza. Yule mwanamke ni sie ama ile familia ni sio, haifai kabisa kibinadamu, hata kimaadili kabisa. Kwa hapa kwetu Donge hii mzima wanajua kabisa kama ile ni familia ni chafu. Hawezi kakaa yule msichana akawa na deti kabisa na kaka yake. Hivyo vitu haiwezekani kabisa. Yule kakaa kama teksi bubu, mchana njano lakini usiku nyeupe kabisa, zinang'aa, zinaonekana hivi, zinang'aa kwamba kila mtu anaona. Usilazimishe kitu kilichokuwa kiwezekani.
Mimi kitu kinachonishangaza ni moja tu, kwamba kudate na brother wake. Lakini about me sio deal. Hiyo sio kitu yenye kanifanya eti mimi nikamwacha yule manzi. Si ni mambo zao. Si niyo na brother wake wanafanya hizo maujinga zao huko. Basi ina maana kwanza mpaka unaona brother wake anaamua kudate na msista wake, unajua ni aje? Msista wake ni pisikali. Yule msista wake ni msupu, ni mrembo. Sasa kama mimi tu wa nje, mtu wa nje, yule manzi amenibamba, atakuja kwa brother wake. Brother wake naye ni mwanaume. Juu amepata my feeling, amepata my hisia, akaamua kudate na nani? Na msista wake. Sasa mimi chenye nafanya, wala hawezi kuoana. Juu hata hizo vitu zenye wanafanya ni secret. But mimi nitakuwa niko free. Penye naenda. Na mimi sikai kwa kijiji yenu. Kwani mimi nakaa kwa kijiji yenu? Mimi namchukua ile manzi naenda naye Kanairo. Naenda naye Kenya. Naenda kuishi naye huko. Ni nani atajua kama kule Kenya huyu manzi alikuwa na date na brother wake? Mimi msimamo wangu ni moja. Juu kama nyinyi mtanisupport fresh. Kama mtaki fresh barida. Ila mimi yule manzi siwezi kumwacha. Walai. Siwezi. Kama ngori iwe ngori tu.
Hii ngori.
Hingori. Ndugu yangu Kidimu, afadhali nilipokuona. Usione labda nimekaa hapa kama nimekosa sehemu ya kukaa au labda kwa pengine hakuna sehemu ya kukaa. Isipokuwa haya mawazo yananizidi kuniumiza kichwa siku hadi siku. Naumia kichwa kwa swala hili la rafiki yako. Sisi tumeshakaa naye chini sana, tumeshazungumza naye sana, mimi na dada yake, ameshindwa kutuelewa kabisa. Labda nadhani wewe ni rafiki yako, muda wote uko naye, hata saa nyingine kulala nadhani nalala kwako. Kwa hili unaweza kunisaidia.
Naweza kukusaidia, lakini kwa lipi?
Naomba rafiki yako mwambie achane na Mariam.
Unajua Bwana Shemegi, yule mimi ni rafiki yangu, na aliwahi kuja kuniuliza na nikampa mlolongo mzima kuhusu yule mwanamke. Sasa tutakapoendelea kuingilia haya mambo wakati tayari ameshazama yule, ajitengenezea mazingira mabaya. Lakini pia tunaweza tukatengeneza kitu kupitia sisi na wewe, huenda ndoa yenu ikawa rahani.
Sawa, lakini sasa huoni kama rafiki yako anapotea? Na kuomba unisaidie kwa hali na mali, tumia nguvu zako zote. Yule ni rafiki yako, upo naye muda wote.
Sidhani kama atashindwa kukuelewa wewe. Sidhani kama atakuwa na tofauti na wewe kama alivyokuwa tofauti na sisi. Kwa sababu sasa hivi mawazo yake yote ni kwa yule binti. Sijui kamroga. Nashindwa atakuelewa.
Sawa, mimi nitajitahidi kadiri ya uwezo wangu, na hatua ambayo nitafikia basi nitakujulisha.
Sawa, nitashukuru.
Sawa.
Nitashukuru Bwana Kilimi.
Sawa bwana, tumeonana.
Okay, see ya.
Haya.
Shikamoo.
Mariam, shikamoo yako ya unafiki. Yaani hapa unaponiona hapa ninakuchukia, tena ninakuchukia hasa. Yaani sitaki huolewe hata na mdogo wangu. Yaani hali sitaki umuone hata. Tena Mariam, nakwambia unisikilize kwa umakini. Sitaki umsogelee kaka yangu hali umuone kama kituo cha polisi. Hupo hiyo tabia yako unaojifanya we yule kaka yako, kumbe usiku nyie mna mambo yenu, si ndio? Una haya we mtoto mdogo mno. Tena iwe mwanzo na mwisho. Kuanzia sasa hapa ninapozungumza,
Lakini mimi sifanyi hivyo.
weye kunazungumza hivyo kama weye huwezi kusema hivyo kwa sababu saizi kweupe, lakini usiku nyie mna mambo yenu, mie sitaki. Mariam, iwe mwanzo na mwisho, kaka yangu hali usimsogere, sitaki.
Mariam,
Abe.
mimi juu nimekuita hapa kwa sababu kule side ya home ni ngori kubonga na wewe. Juu nimekuita side hapa kwa shamba juu nibonge na wewe. Kuna maneno mob sana mimi nasikia. Maneno ni mingi juu yako. Na sijasikia kwa mtu mmoja. Ni watu mob. Juu anakuwa anakuongelea wewe. Mariam hivi, Mariam vile. Basi sasa nikajiuliza maswali. Hii maneno mbona inanikula kichwa? Sasa nikasema hebu nikuje nikuite tukae chini mimi na wewe. Juu nikuulize. Siwezi kukufa na tena ni nyonga. Si bora nitoe. Hii maneno yenye nasikia ni kweli? Na kama ni kweli ni kwa nini? Eti wewe uko na date na brother wako?
Khalid.
Not Khalid. Niambie, ni kweli una date na brother wako?
Je, kama nitakwambia si utaniacha na kwenda mbali na mimi?
Unajua, labda nikwambie kitu kimoja. Kuna usemi mmoja anasema maamuzi yako inaweza ikakuwa ni ndizi. Juu kama una njaa utakula. Iko hivi. Sisemi mimi niko tofauti na mameni wengine. Hapana. Wanaume wote ni sawa. Tunafanana tu. Lakini Sio kwamba waga tunafanana maakili, hatufanani mawazo, hata kufikiria hatuwezi kuwa at the same. But mimi najitofautisha na wao kwa sababu mimi siko na akili kama hizo. Shida yangu mimi nijue ukweli. Baada ya kujua ukweli, nijue mimi wewe nakusaidia aje na kutoaje kwa huyo mtego. Yeye ni mtego, si kutupoa. But wewe ni tell, niambie.
Sawa, nitakwambia.
Sasa mimi nimekuita hapa tubonge. Juu tunaona unaniambia utaniambia lini? Gani hiyo sasa? Situmalize maneno leo. Eh? Mimi nimekutoa kule kwa nyumba juu tumekuja hapa tuongee, tuzungumuze. Niambie saa hii. Please.
Hamisi sio kakaangu baba mmoja na mama mmoja.
What?
Mimi wazazi wangu washafariki zamani sana.
Oh my God.
Baada ya kufariki wazazi wangu, babake Hamisi ndo alinichukua mimi na kunilea. Haikuchukua muda mrefu sana, na babake Hamisi alifariki, tukabaki mimi na Hamisi. Na kama unavyojua Hamisi kazi yake kubwa ni uvuvi, na hawezi kupata kitoweo bila mimi ya kutembea na yeye.
Oh my God.
Kwa hiyo ilikuwa lazima mimi na yeye tufanye hivyo.
Huyu Hamisi brother wako. Unataka kuniambia akienda kwa bahari juu ili apate masamaki ni lazima akutane naye kwa mwili?
Ndiyo, ni lazima afanye hivyo, na kama asipofanya hivyo basi hatuwezi kupata chakula.
Guy,
Na si unajua maisha yetu yalivyo magumu, tutaishije bila chakula? Ila nimechoka, nimechoka sana, na ndio maana nimeamua nikwambie ili unisaidie.
ni mtu gani alimwambia hiyo maneno? Kwani hii ni utamaduni yenu? Eh? Ndio culture yenu hiyo? Kwani huyu brother wako ni kitu gani imempata? Juu hata kama alikwenda kwa mganga, it is okay. Kwani hajapewa masharti ingine ili akienda kwa bahari apate hizo masamaki mpaka akuje kwa kuingilia kwa mwili? Yule anakurep. Ile ni ubakaji. Listen to me. Mimi kama vipi nikaitisha makarao jua apelekwe police station, hawezi kukurep. Mimi Khalid kule Nairobi wananitaga Kali, Kanairo pale wananitaga Kali, ni Kali kweli kweli. Mimi sibebage ujinga. Nasema tutampeleka kwa korti. Tunampeleka kortini yule, akakae jela. Hawezi kukurep. Kwa nini akurep? Alafu mbaya zaidi anamrepu msista wake. Hata kama ingekuwa sio msista wake, ni serikali gani inaruhusu mtu arepiwe? Hakuna serikali inaruhusu. I promise you, nitakuoa. Na mimi ndo mtu mwenye nitakufichia hizo maibu zote. Na mimi ndo mtu nitakufutia aibu zote. So don't worry. I promise you alive. Sikuachi. Ah, baby, just relax. Mimi hata venye nafikiria tu sijui hata nifanye maamuzi gani. Juu hata kama iko vipi tufanye trick. Nikuondoe tu hapa hata juu kwa juu tutondoke zetu.
Bwana ndugu yangu hivi.
Nashukuru Mungu.
Yani nashukuru kwa sababu kukuta hapa. Kwa sababu huu mguu unaotoka huko nyumbani ni kwa ajili yako wewe. Sana nashukuru sana kukutana hapa.
Kwema, lakini
Kwema, ila nina dukuduku rohoni ndugu yangu. Inanikereketa kweli kweli.
kama ni mambo ya msingi turudi tukaongelee nyumbani.
Naomba unisikilize chifu. Mimi nimeshakwambia nina dukuduku rohoni. Na naomba nilimalizie hapa hapa.
Hamna tatizo.
Umeelewa ndugu yangu? Wewe ni ndugu yangu. Ushanifahamu na kuamini sana chifu. Ishu kubwa ni kwamba kule nyumbani kwangu mimi na mdogo wangu kuna jamaa wamekuja kwa ajili ya posa. Na nafikiri unaelewa tosha kila kitu tulivyo mimi na mdogo wangu. Umenielewa? Sasa na ndio maana nikakwambia sijui hata mimi nifanyeje.
Swala la mdogo wako kuletewa barua watu wakaweka mezani swala ama jambo la posa ni kitu kizuri.
Nisikilize chifu. Wewe ni mdogo wangu na ndio maana nikakufuata wewe kwa kushauri vitu vya maana.
Wewe utakuwa umesahau kitu kimoja. Unajua, unapomzungumzia mdogo wako na unapozungumzia mwanzo wa mahusiano yako mpaka kufikia mwisho, basi unapaswa kuamini wakati huu kuwa ni mwisho wa mahusiano yako. Sawa? Na kikubwa kitu ambacho mimi nataka nikuambie na ni jambo la kuzingatia, hakikisha kwamba unaachana naye kabla ya yule mtoto hajaingia katika mahusiano ya ndoa.
Sikiliza wewe chifu, ushanifahamu. Mimi nimependa. Na unajua maumivu ya kupenda. Huwezi ukaniambia kirahisi rahisi tu nisikubaliana na swala. Haiwezekani. Na katika siku uliongea pumba, yani maneno ambayo hayaeleweki ni leo. Yani nimekutoa samani kabisa mshikaji wangu.
Sawa, hamna tatizo.
Ushanifahamu. Mimi bora ni yani najuta kukufuata wewe.
Hamna tatizo, fanya mambo yako basi. We vipi? Sasa we ndugu yako mpaka leo na ndugu yako yule, achana naye, mwache mtu katoka mbali huko, mwache alete barua ya posa amuoe. We vipi bwana? Achana na mimi. Ananiharibia siku.
Naona vitu tayari kwenye muda wake.
Nilikuwa nakuandalia wewe hivyo mume wangu.
Sawa, hivi huyu Ngori yuko wapi?
Mume wangu. Huyu Ngoli toka tulipozungumza siku ile hapa sijamuona tena. Ina maana yale tulomueleza mume wangu kamekasirika, ndio maana mpaka leo mimi sijamuona.
Lakini sisi tunamtakia jambo jema tu la heri. Lakini huyu Ngori kweli kama alivyo mwenyewe yani.
Ehe, mume wangu huyu Ngoli. Ngoli haswa huyu.
Sawa, miacha niingie ndani.
Haya mume wangu, na mimi tena ndio nimetoka kuandalia.
Haya, waisha basi.
Haya.
Karibu sana kaka.
Asante.
Nimefurahi sana kwa kuja.
Asante sana. Hata mimi nimefurahi kukuona. Tuna muda hatujaonana.
Halafu nilikuwa nina shida na wewe.
Shida gani?
Mimi naamini wewe ni mkubwa kwangu.
Ni kweli.
Na kuna msemo unasema mkubwa ni dawa. Mimi nahitaji ushauri kutoka kwako.
Unajua, kwa kuwa wewe ni mdogo wangu, siku zote nitajitoa kukushauri mambo mazuri ambayo yatakuwa na manufaa na faida kwako.
Kaka, mimi maisha hapa nyumbani nimeshachoka. Siishi kwa raha kiukweli. Na mimi nahitaji kuwa na familia yangu.
Unamaanisha nini?
Mimi sihitaji kuishi na kaka, kwa sababu kaka ananifanya mimi kama mtumwa wake.
Kwa hiyo ni kwamba anakutumikisha, si ndio?
Ndiyo.
Kwa hiyo umeamua dhahiri kwamba sasa hivi hutaki kuishi naye tena.
Namaanisha kaka. Na barua tayari ilishakuja. Lakini cha ajabu kaka amekataa kata kata. Na ndio maana nimeamua nikwambie wewe ili unisaidie kama itawezekana.
Hili sakara. Unajua Mariam, huyu ndugu yangu mimi ana matatizo. Na matatizo yake mimi nahisi si rahisi kupata dawa, kwa sababu Haiwezekani unamkalia kidete mdogo wako eti asiolewe eti kwa sababu uko naye wewe. Unajua hichi kitu mimi kinaniumiza akili sana. Yaani mimi sipendi wala sitaki kuona hichi kinachoendelea hapa. Na alishaniambia kuhusu hiyo barua yako ya posa. Na mimi nikamshauri mambo mazuri tu, akuache ukubali uolewe. Lakini amekataa kata kata. Yaani amenikatalia kata kata. Hivi ninavyokuambia, naogopa hata akija akinikuta. Kwa sababu tulivyoondokeana mimi na yeye ni kama wahasimu. Yaani kama mtu na tuseme wale wanahitaji wale, tuseme mtu na adui yake sasa hivi kwa sababu ya hili jambo lako. Ila wacha nikutoe wasiwasi mdogo wangu Mariam. Kwa kuwa wewe mwenyewe umesema umeshakubali kuondoka hapa kiroho safi, basi mimi nitashirikiana na wewe bega kwa bega kuhakikisha na kung'oa hapa na unaenda kuanzisha maisha yako. Wewe sasa hivi wa kujitegemea, umeshakuwa mtu mzima. Akae tu hapa kuhusudi husudi, mtoto rangi inafifia. Kweli? Ah, haiwezekani. Kikubwa ni kwamba wewe mwenyewe tu kama umeridhika kutoka moyoni, kuna tatizo. Mimi nitasimama bega kwa bega na wewe kuhakikisha kwamba unaondoka katika utumwa huu wa ngono.
Sawa, asante sana kaka.
Sasa hizi dada.
Salama.
Haya, kwema lakini.
Kwema nyie tu.
Tunashukuru bwana.
Lete habari.
Haya sasa huyu Halid hapa nimemkuta.
Hali hapa hayupo.
Maana nimeenda kule nyumbani nimekuta kufuli mlangoni. Sasa nikadhani labda atakuwa ipo huku.
Hali hapa kanapata wiki sasa. Hayupo. Nilifikiri yupo huko mie.
Nyumbani hayupo. Basi sawa, atakapokuja utamwambia niletee funguo.
Haya, karibu.
Haya sawa.
Karibu.
Haya.
Mariam.
Abe.
Njoo. Kwa umelala nini?
Hamna, sijalala, ninakaa.
Mariam.
Abe.
Njoo, kaa hapo. Najua Mariam, kipindi kikubwa sijaenda baharini. Na unajua shughuli zetu hapa tunaishi kwa kutegemea kazi za bahari. Nafikiri unanielewa. Kwa hiyo mimi muda wote au saa yote natakiwa niende baharini. Na Kitu chingine kwamba natamani tuwe tunafanya ile kitu wetu, na nimeikumbuka sana. Eti basi. Ambie kitu basi.
Baadaye.
Mariam. Baadaye kidogo vipi? Wakati mimi nimekuambia sasa hivi. Mariam.
Ah, shemeji. Naona mko kidogo mnapunga punga upepo.
Ni mambo yetu, unajua tuna kijijini huko. Shiba. Umekula angalau matunda, basi unaamua kutoka nje hapa kama hivi. Uko hapa tunakula raha baridi.
Haya sawa.
Najua tena pwani huku mambo hayo ni ya kawaida.
Sawa sawa.
Karibu.
Sasa hapa nimekuja na kika ujumbe kidogo.
Ndio.
Dada, kama unakumbuka kuna siku hapa nilikuja kumuulizia rafiki yangu, maana nilipoenda kule nyumbani nilikuta kufuli imefungwa na nikakupa baadhi ya maagizo.
Ehe, nakumbuka.
Katika pirika pirika zangu za pwani kule nimemkuta anaelea juu.
Kanaelea?
Anaelea?
Anaelea.
Kanaelea vipi?
Yaani yupo kwenye maji anaelea hivi.
Kwa hiyo naye kashakuwa mvuvi ama vipi?
Sio kashakuwa mvuvi. Anaonekana yule alitekwa akaenda akatupwa.
Aka mzima kweli huyo?
Ni mzima kabisa. Nimemchukua, nimemleta nyumbani, nimempa huduma, nashukuru mpaka sasa hivi yuko vizuri.
Yuko vizuri, una uhakika kijana?
Ndio, nina uhakika.
Sasa kama anaendelea vizuri kwa nini usije naye? Tuambie ukweli basi. Kama kuna kitu chochote tuambie ukweli. Tuambie ukweli.
Unajua jambo kama hili huwezi kuja naye tu mtu ghafla pu. Sister yenyewe unamjua pirika zake. Hapo tu tayari ashaanza kuchemka.
Mume wangu hapana. Mimi siamini mume wangu mpaka niende.
Tunaweza kwenda kumuona.
Nyinyi tulieni, nitakuja jioni jioni kwa sababu sasa hivi ni jua kali.
Sasa kwa nini utupi ruhusa kwenda kumuona? Kwa nini utupi ruhusa kwenda kumuona? Unajua yule ni mgeni. Sisi ni wenyeji wake kwa hapa Zanzibar, ni sisi tu, ni sisi tu. Mimi na dada yake huyu.
Mume wangu naomba nipelekwe mimi.
Yupo salama kweli?
Lakini kama mnahitaji kwenda kumuona basi sawa, twendeni.
Twende.
Basi sawa.
Mariam. Jumba la sasa umefika hapa tena umesimama twende. Tukwende kwa barabara tukapande gari tuendange. Eh?
Unajua Halid, siamini kama leo ndo naondoka katika kijiji hichi.
Guy.
Chengine nasikitika naondoka bila hata kumwaga kakaangu.
Mimi nahisi tushamsubiri sana Mariam. Au inaweza kawa ndani kalala.
Hapana. Mariam hajalala. Mariam katoka. Ila kiukweli ndugu yangu, yani kilichotokea kwa mdogo wangu Mariam mimi na yeye sifikirii kabisa. Kwa sababu nimepata dhambi kubwa. Nimefanyia kitendo kibaya sana Mariam. Mpaka mimi mwenyewe nashindwa hata kumwangalia mdogo wangu.
Nimejizalilisha sana, kwa sababu hata kile nilichokuwa naambiwa kwamba nikifanya hivi itakuwa vile, ni kinyume kabisa. Hebu tumie fursa hii kuniombea msamaha kwa Mariam.
Hata mimi mwenyewe ndio nimefanya maamuzi ngumu sana. Mimi naondoka home, but my sister wangu ajui hata penye naenda, ajui. Na wala ajui kama mimi nimeondoka. Si unajuaga mimi nilikuwa nalala kwa ule boys wangu.
Najua.
So mimi nimetokea kule. Juu hata kwa nyumba sijaenda, kwa sister sijafika.
Vipi mke wangu?
Salama.
Naona humu ndani nilikuwa nimetoka mlala, lakini nakutafuta na kutafuta na sikuoni. Kila kitu nazunguka nazunguka sikuoni. Wapi tena?
Nilizunguka huku nyuma mume wangu kwenda kuangalia mboga ya muhogo.
Sawa. Kwa hiyo hujafanikisha.
Sijafanikiwa mume wangu. Ile jua si unaliona?
Naliona. Ndo hali tena, Mungu mwenyewe ameshapanga. Hivi ni vitu na maana vya nini? Vya riski tunasema.
Haswa.
Kwa hivyo kitu cha Mungu sio kibaya.
Kweli.
Sawa, mimi nilikuwa natoka naenda kutafuta tafuta utoezi hivi kidogo, tuje tuweke mambo sawa ndani. Lakini kuna kitu kimoja kinanisumbua sana. Na hisi tu hata ni muda wake ni mwafaka kukwambia.
Ni kama nimeona siko na njia nyingine ya kukusaidia. Njia yenye imebaki ni hii. Hii ndio njia pekee ya mimi kukutorosha kwa hii kijiji. Nikutoe kwa hiyo mikono ya brother wako. Hakuna njia nyingine ya kuescape hii maneno. Hakuna. Lakini pia jaribu kuona hii kijiji yote wewe umeshachafuka. Kila mtu mwenye anakuona anakuona mwanamke mbaya. Unaonekana kama shetani hivi. Lakini hawajui kitu ya undani ambayo inakukuta wewe.
Unajua, kwanza nianze tu kukupa pole, kwa sababu hata jamii ilikuwa inafahamu kwa kitendo ambacho mnakifanya sio kitendo kizuri. Lakini pia vile vile itapaswa jamii ifahamu baada ya kugundua makosa yako umejirudi na unahitaji kuomba msamaha. Waswahili wanasema kosa sio kosa, bali kurudia kosa ndiyo kosa. Na kwa kuwa ndugu yangu umeshakubali unataka kufanya toba, si ndio? Basi kwa kuwa mimi ni ndugu yako, sioni sababu ya kukutenga.
But sasa mimi nimeamua nicheze kama mimi, nicheze kama mimi. Mimi nacheza chini. Ndio maana nimekuambia enda kachukue bagi yako, juu tuvuke maji tuingie Dar es Salaam. Juu tutalala pale day moja tu. Kesho yake tutaenda mpaka Arusha. Mimi Arusha ni home. Juu niko na mandugu kibao pale. Tutalala Arusha, alafu tutajua venye mimi nitakufikisha Kenya.
Mimi nimekaa nikawaza, nikaona bora Halid tumwozeshe Mariam.
Sawa mume wangu, mimi sina hata kipingamizi. Mimi nakusikiliza wewe, ndio maana hata siku ile nilikwambia mume wangu, mimi nakutegemea wewe. Maana mimi na yule tuko wawili tu tuliobakia, mimi mkubwa yeye mdogo. Kwa hiyo kama yamefikia hivyo haina shida mume wangu, mimi nakusikiliza wewe, na kwa kuwa mwenyewe Halidi alikuwa anataka, haina shida.
Sawa, kwa sababu mimi nimeamua kufanya hivyo kwa sababu nahisi yule Mariam ana matatizo sana, au anapata wakati mgumu sana. Mimi sidhani kweli kwa yale yanofanyika kama anapendezewa, isipokuwa mimi nahisi kutakuwa kuna kitu hapo. Mimi nahisi tufanye hivyo, nahisi itakuwa jambo la heri hata kwetu.
Basi kwa kuwa Mariam hajafika, mimi ninachohisi twende kwa kina Halid tukamwombe msamaha, kwani hata yeye pia tulimkosea sana, tumemfanyia matendo mabaya sana. Sasa naona jambo zuri ni kutubu tu moja kwa moja.
Basi sawa, wewe twende.
Acha tuendange huko. Juu tutakaaga then tutarudi. Juu tukirudi, hata kama tunarudi ukiwa na ball ama tukirudingi hata ukiwa na mtoi, hiyo maneno itakuwa imeisha. Umeelewa baby? Yeah, hivyo tu. Juu ni kijiji yenu. But sasa utasahau, juu utasahau kula nini? Zile matunda zile mnatoa kwa miti alafu mnapika, inaitwaje?
Sheli sheli.
Sheli sheli masheli. Najua utamisi.
Utamisi na vitu zingine mingi tu. Utamisi mafenesi, mananasi, maembe. Utamisi katashingo. Si ndio? Na kitu gani kingine utamisi?
Kila kitu nitakimisi.
Guy, hata kule Nairobi vitu mob zipo mama.
Sawa.
Umekubaliana na mimi?
Ndio.
Kabisa. Guy. Let's go baby. Tukaanzishe life yetu new. Sawa baby.